Hata watu wakikosea hawanyongi, hawatii gerezani, maana yeye ni mwenye haki. Yupo wa namna hiyo. Haya, kwa hiyo tunaona huyu alikuwa ni udhihirisho wa roho saba. Udhihirisho wa roho saba, wa roho mojawapo. Tuendelee tusiendelee? Umechoka hivyo, tunaendelea kwenda wapi? Au mpaka twende na kwenye Mwanzo pale tuhakikishe eti? Maana yake na Tomaso wapo, lakini pia watu wengi hawasomi Biblia. Kwa mtu anayesoma Biblia ukimwambia tu anaweka tiki, maana alishawahi kusoma. Lakini kama hajawahi kusoma, lakini bado hakuna shida. Nimesema Mwanzo ngapi?
14 mstari wa 17 hadi 20.
Mwanzo 14 mstari ule wa 17 hadi wa 20. Haya, tusome wote. 1, 2, 3.
Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai. Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi.
Hakuwa na mwanzo wa siku wala mwisho wa maisha. Ndio huyo Melkizedeki tunamuona. Kwa hiyo Mungu akadhihirika kama Melkizedeki, akawa mjumbe wa haki katikati ya ulimwengu uliojaa uharibifu, lakini akafanikiwa, akaishi vizuri. Kwa hiyo hizi roho kuu saba za Mungu zote zilitokea na kuishi hapa duniani kama mwanadamu katika ulimwengu wa mwanadamu. Akaingia sasa ndani ya mwanadamu. Sasa naomba tu niguse hapa, kuna mwingine au roho nyingine ilidhihirika, alidhihirika kama Nabii Henoko. Henoko na yeye alikuwa ni udhihirisho wa roho wa Mungu. Alikuja kutoka kwa Mungu na kuishi na wanadamu, akaja akaishi. Yaani Mungu anavaa mwili. Kwa hiyo kile kitendo cha Mungu kufanyika mwili, ambacho mwisho nimekwambia alikuja kwa njia. Kwa hiyo akaishi kwa namna ya asili sana. Alisimama kama nabii wa zamani, lakini alikuwa zaidi ya nabii kwake kupitia Henoko, maana kila mmoja alikuwa na mambo yake. Nimekwambia Melkizedeki yeye alikuwa mjumbe wa nini? Kuja na daftari la kuandikia. Unafikiri utayakamata yote mpendwa? Mambo wanadamu wana mambo mengi. Unatoka hapo kwenye kuazika, ujumbe wote na baraka zote zinaishia hapo. Tuna mambo mengi, lakini kama umeandika inakusaidia. Ndio maana hata Yohana, udhihirisho wa uwepo wake, udhihirisho wa uungu wa Yesu Kristo unadhihirika kwa matendo makuu ambayo yanadhihirika, ambayo uponyaji wake anaoachilia, nguvu yake ya kufungua waliofungwa, nguvu yake ya kutoa pepo, nguvu yake ya kusema kwa lugha mpya, nguvu yake, yani huwa ni udhihirisho wa uwepo wa Roho wa Mungu tayari duniani. Ndio maana anaitwa Mungu pamoja na mimi, Mungu pamoja na wewe, Mungu pamoja na watakatifu, Mungu pamoja na waliookoka, Mungu pamoja na wacha Mungu, Mungu pamoja na sisi.
Amen.
Kwa hiyo tunaishi na Mungu.
Amen.
Usiogope, tunaishi na Mungu. Usiogope, tunaishi na Mungu. Jamani, usiogope, tunaishi na Mungu. Hivyo unafikiri ni sayansi gani hiyo ambayo utaitumia Bila mtu kumeza kidonge, kwa jina la Yesu anakuwa mzima. Ni sayansi gani hiyo utaitumia kuweka mikono, uponyaji unatokea? Mungu anapitishia nguvu zake kwenye mkono wenye muhuri ya M, uliowekwa M kwenye mkono. Tunapoweka mikono, kwa sababu kuna muhuri wa herufi kubwa ya jina la Mungu, tunaweka mikono, wagonjwa wanapona. Udhihirisho wa uungu. Kwa hata leo Mungu anatenda kazi, anaishi duniani. Yesu akaja akaishi, baadaye akaingia ndani ya wanadamu. Alipoingia ndani ya wanadamu akasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu watasema kwa lugha mpya, kwa jina langu watashika nyoka, kwa jina langu wataweka mikono, kwa jina langu wataweka mikono juu ya wenye shida, nao watawekwa huru, watafunguliwa, kwa sababu nguvu ya muungu, udhihirisho wa Roho wa Mungu, udhihirisho wa roho saba za Mungu, udhihirisho wa uungu wa Yesu Kristo, udhihirisho wa nguvu za Mungu bado zinatenda kazi hapa duniani. Mungu akatuamini wanadamu, akatuweka ili atutumie kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amen. Jamani, Mungu yupo. Jamani, nasema Mungu yupo. Tena ni Mungu pamoja na sisi yupo. Halo. Mungu pamoja na sisi yupo. Eh? Kwa Mungu akadhihirika, Mungu akaishi, Mungu akakaa, Mungu akarudi. Baadaye bado akasema, amemaliza Yesu akasema, sitawaacha yatima, naja kwenu. Akaja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Leo tunaishi na Mungu ndani. Ndio maana Paulo akaeleza, sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu. Kwa hiyo sio sisi tunaoishi, bali ni Kristo ndani. Ndio maana tunapomsema Yesu, mambo yanadhihirika. Mungu anatenda, Mungu analithibitisha neno, Mungu anafanya mambo makubwa. Eh? Usimame, nimechoka. Wala usiogope. Saa nyingine shetani wanababaisha. Siku moja nikiwa mchanga mchanga kiroho, ndio nimeokoka. Kwa sababu nimeokoka tu Mungu akaniita. Tumeenda kushuhudia. Tena nilikuwa Mwanza hii. Tumeenda kushuhudia hapo hapo ukiwa unaenda Kisesa, ukipita Igoma kidogo kuna sehemu anaita ilipo stendi sasa hivi wapi hapo? Nyamhongolo. Hicho kijiji wakati huo ilikuwa ni vijiji tu, hakuna nyumba, ilikuwa ni mbuga. Tunapita majaruba tukafungua kanisa huko Nyamhongolo. Sasa wakati tumefungua kanisa, yule mama, nilikuwa mimi na mama yangu mmoja ambaye alinilea sana katika huduma, yule mama, alafu tulikuwa na kijana mmoja, tulikuwa watatu. Sasa wakati tumeenda hapo, kumbe Mungu anataka kujidhihirisha. Kumkuta yule mama wa kwenye mji pale, tunamwombea kwa jina la Yesu, pepo chini. Pepo zenyewe za Kisukuma, hazijui Kiswahili, zinaongea tu Kisukuma, zikamtupa chini hapo yule mama. Tukaanza kukemea kwa jina la Yesu. Sijui zilikuwa zimetumwa za kuua, usiniulize, lakini zikaanza kusema tunaliua limtu lenu, tulele bolake mlimwe, yaani tunaliua kabisa, yaani leo hili ni mtu lenu hili tulitumwa kuua. Hatuweni. Unajua anasema tunaliua limtu lenu, yakamtupa chini, halafu akaanza kukoroma. Yaani huo muziki wa siku hiyo sitausahau, lakini ni mbwembwe za shetani, asikubabaishe lolote. Hafanyi chochote kwa sababu mbele ya jina la Yesu na uungu wa Yesu Kristo na nguvu zake zinaambatana na jina lake, zinaambatana na neno lake. Tulikemea, ameanguka pale. Sasa hapo kila mtu anawaza yake kwamba sasa leo mtu akikata roho na tumeingia kwenye mji hawamjui Mungu, hawajui chochote, tunafanyika nini? Yule kijana akawa anatuchekesha baadaye akasema, mimi nilikuwa nawaza, nasema leo Mama na binti yake hapa nitawakimbia, wataenda kujibu hiyo kesi, mimi nimeishia zangu, watajuana na binti yake Monica hapa, watajuana, mimi simo. Sasa mimi naye nawaza nikimbie nimwache mama. Uwezo wa kukimbia, kwa sababu nilikuwa mwanariadha, uwezo wa kukimbia nilikuwa nao bado kepesi kepesi tu, kembamba sana, karefurefu hivyo. Kwa hiyo uwezo wa kukimbia nilikuwa na uwezo wa kukimbia mwendo mrefu sana bila kuchoka. Lakini nawaza sasa nikimwacha huyu mama hivi sasa ni nini kitatendeka? Sasa hivi huyu mtu akifa, itakuwa mimi na mama ndio tutaenda gerezani, huku tunakemea kwa jina la Yesu toka. Lakini ashukuriwe Mungu, baadaye ile mama alifunguliwa, tukaanza na kanisa pale. Kwa hiyo kwa sababu nguvu ya Mungu, Mungu anafanya kazi silencer. Yaani anadhihirika, anaishi kwa wanadamu pasipo wanadamu kuelewa kwamba tunaye Mungu. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Jamani, Mungu yupo. Hivi watu niwaambieje? Wala hamuelewi. Udhihirisho wa Roho wa Mungu yupo, hata kama hauelewi, lakini yupo. Si dunia itosha kujua Mungu tunaishi naye, yupo duniani hapa akitenda kazi. Pepo zinapotoka bila kidonge, bila sindano, bila mazindiko, bila hirizi, huo ni udhihirisho tosha kwamba Mungu yupo. Hebu tuabudu, baadaye twende mbele za Bwana tuombe. Lakini wale waliokuja kuokoka nitawaomba waje hapa. Leo unahitaji nguvu za Mungu, Mungu akusaidie, ziko hapa. Yesu yuko hapa, Mungu asiyeonekana. Henoko akaishi, watu hawakumtambua. Akaishi katika ulimwengu huu. Melkizedeki akaishi, hawakumtambua. Unaona eh? Yesu Kristo akaja akaishi, wakamwona kidogo. Hata leo tumekrimiwa mambo ya rohoni, tumekrimiwa vipawa vya kiroho. Ni jambo la utukufu sana kuishi na Mungu katika ulimwengu huu. Tuabudu wapendwa, na uimbe kwa kumaanisha. Inua mikono yako tunapokwenda mbele za Bwana. Baadaye.
Kama Mungu aliweza akaishi duniani, hata leo Mungu anatutamani. Maandiko yanasema Roho wa Bwana anatuonea shauku kiasi cha kutuonea wivu. Anatutamani, anatamani adhihirishe nguvu zake kupitia sisi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwenye nguvu zote na uweza wote, Masihi Mungu mkuu, wewe Mungu uliyekuja duniani ili udhihirike kwa ajili yetu wanadamu, naomba udhihirisho wa roho zako, uumbaji wako na uungu wako, na wingu la utukufu wako Bwana likatuvuvie, na wingu la nguvu zako Mungu likatuvuvie, katika jina la Yesu Kristo aishiye milele. Mwenye nguvu zote, hebu tufunike. Itake nguvu ya Mungu, mtake Mungu, tumtake Mungu, tumtake Mungu, hebu tumtake Mungu. Na unaweza kukuta mtu akatembea na utisho wa nguvu za giza. Tunatakiwa tutembee na uwepo wa Mungu usiokuwa wa kawaida. Rabakakasaka ripakakatasika. Bwana ulisema utukufu wako wa pili, utukufu wa nyumba.
Bwana Yesu, Roho wako akae ndani yangu katika jina la Yesu. Siku ya leo nahitaji kuogelea nguvu zako, nahitaji kutembea ndani ya nguvu zako katika jina la Yesu. Yale ambayo yamewashinda wengine, mimi niyashinde katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vita iliyoangamiza wengine, mimi niishinde katika jina la Yesu. Roho wako aliyeachiliwa tangu zamani hapa duniani, ninamhitaji, ninamhitaji, namhitaji, namhitaji, namhitaji. Nguvu zako nazihitaji, moto wako nauhitaji, uwepo wako nauhitaji, wingu wako nalihitaji katika jina la Yesu. Kiwa umeinua mikono yako juu, fungua kinywa chako, anza kuhitaji nguvu za Mungu. Anza kuhitaji nguvu za Mungu, zitakuja zenyewe. Unahitaji kunena kwa lugha, utaweza kunena siku ya leo. Wewe endelea kumwomba Mungu. Unahitaji kunena kwa lugha, utanena. Kuna nguvu ya Mungu itakujilia hata kama afya yako haiko sawa. Kuna nguvu ya Mungu itashuka, itakufungua hapo ulipo. Endelea kufungua, endelea kufungua kinywa chako. Kama kuna mahali unauma, weka mkono wako. Kuna nguvu ya Mungu itashuka yenyewe direct, itaanza kufungua pale palipo na shida. Roho Mungu yupo, ndio, ndio, rimo shaka ramamandukuriakapa. Roho Mungu yupo, ndio, rika satukurababashano. Roho Mungu yupo, ndio. Roho Mungu atakutembelea hapo ulipo. Roho Mungu atakugusa hapo ulipo. Utaisikia nguvu ya Mungu itashuka juu yako. Wewe fungua kinywa, hitaji nguvu ya Mungu iwe juu yako. Wewe fungua kinywa, hitaji moto wa Mungu uwe juu yako. Wewe fungua kinywa, hitaji uwezo wa Mungu uwe juu yako. Wewe fungua kinywa, mwambie Bwana, Roho yako namhitaji siku ya leo. Ndio, endelea kufungua kinywa, endelea kufungua kinywa, endelea kufungua kinywa, endelea kufungua kinywa, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka.
Bwana, ndiyo Bwana, asante Roho Bwana uliye na nguvu inayozidi nguvu zote. Asante Roho Bwana uliye na agano kuliko maagano yote. Asante Roho Mtakatifu unayefungua waliofungwa, unayetoa watu kwenye kuzimu, unayetoa watu kwenye mauti, unayetoa watu kuzimu, unayetoa watu kwenye maagano, unayetoa watu kwenye mikataba. Sherako. Ndio, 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 ndio. Mikono inaachiliwa. Wewe uliyekamata hiyo mikono ya biashara, nasema hiyo mikono iachiliwe. Achia mikono ya biashara, achia, achia, achia. Moto unakuvamisha. Achia hiyo biashara, achia mikono ya biashara, achia kipawa, achia karama, achia miguu, achia uso, achia kibali kwa damu ya Yesu. Ndio.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, unasema katika neno lako tuenende na uwezo huo huo uliotupatia. Nguvu yako Mungu ambayo umeiachilia kwetu ienende na kila mmoja. Roho Mtakatifu na wingu la utukufu wako Mungu likatuatamie. Tusiwe wa kawaida katika ulimwengu wa huu, bali nuru yako Kristo ikaangaze kupitia maisha ya kila mmoja. Ebu Bwana, ulitimize neno lako ambalo unasema unatembea mbele yetu ili kutuokoa na kututolea maadui. Bwana, ulithibitishe kwetu katika jina la Yesu. E Mungu, tukayaone mapenzi yako na udhihirisho wako kwetu katika jina la Yesu Kristo. Natamka neema yako Mungu imkalie kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Amen.